الله أكبر، الله أكبر.
Alijtihadu bidua fi mawadhi'ihi ni mtu kuwa ni mwenye kufanya dua katika sehemu za kufanya dua, na kuna sehemu mbili tumeambiwa tufanye dua ndani ya swala. Sehemu ya kwanza ni katika hali ya sujud, unapomsujudia Mwenyezi Mungu. Sehemu ya pili baada tashahud, ukishamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hujatoa salamu, hapo pia dua inakubalika. Kwa hivyo mu'min lazima afahamu ya kwamba yuko na sehemu mbili ndani ya swala, dua zako za kubalika, na Rasul amehimiza tuombe dua katika hali ya sujud na baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahudi al-akhir, kabla hujatoa salamu, uko na gap pale, wetia dua hapo, pia dua inakubalika. Ama katika sujud, mwanzo mtu ajue kwamba ukiswali usiswali bila kuomba dua. Kweli katika sujud wasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kweli katika sujud wasema subuh qudus rabbul malaikati waruh, lakini swala yaisha na hujaomba dua au hujajiombea wewe khairi ya dunia na akhira, basi ni fursa kubwa imekupita. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ataka tuwe ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Lakini kabla hapo Mwenyezi Mungu asema ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitapokea dua zenu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu unapomuomba yuafurahi, na usipomuomba Allah yukukasirikia. Kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi, qala sallallahu alayhi wasallam man lam yas'alillahi yaghdab alayhi, yule ambaye hamuombe Allah, Allah yukukasirikia. Kwa nini huniombi? Kwani una Mungu mwingine kando na mimi? Una mwingine aweza kukusaidia kando na mimi? Una mwingine aweza kukukidhia haja zako kando na mimi? Una mwingine aweza kukuondoshea tabu zako kando na mimi? Kwa nini huniombi? Allah yukukasirikia usipomwomba. Wa bilaks, mwanadamu ukimwomba atakupa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akamwambia ustadhi, jipange, mimi si Arrazaq. Lakini ukitaka kuwa ni mwenye kupata khushu' ndani ya swala, hakikisha uwe ni mwenye kuweka dua ndani ya swala yako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuhimiza katika sehemu ya sujudu tuwe katika sehemu ya sujud tuwe ni wenye kuomba dua kwa wingi, kama alivyosema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ilivyopokewa katika Sahihi Muslim, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid faakthiru ad-du'a, faakthiru ad-du'a. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, kama kuna sehemu dua inakubaliwa ama kama kuna sehemu mja huwa karibu na Allah zaidi, ni sehemu pindi anapoweka uso wake, sehemu ambapo alikuwa na heshima, asema mimi hii sehemu yangu ninayothamini nitaweka chini kumridhisha Allah. Na ukiwa katika hali ya tawadhu, katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya kujidhalilisha kwa Allah, hapo unakuwa ni mwenye kuwa karibu zaidi na Allah. Ndipo Rasul asema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, hakuna sehemu mtu huwa karibu na Allah kama anavyokuwa katika hali ya sujud. Na ole wako, ole wako umkosee mtu aamue kumwomba Allah akulaani pindi anapokuwa karibu na Allah, ni katika hali nzito. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika hali hii, ikiwa tuko karibu na Allah, faakthiru dua, kithirisheni dua. Si kuomba dua, fanyeni dua kwa wingi, make a lot of dua, faakthiru dua. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokewa katika Sahihi Muslim asema wa amma sujud fajtahidu fi dua, ama mkiwa mko katika hali ya sujud, basi fanyeni bidii, ijtahidu, fanyeni bidii katika kumwomba Allah kwa wingi. Na huenda mmoja akajiuliza, dua gani ni muombe Allah kama niko katika hali ya kumsujudia? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, imepokewa katika Sahihi Muslim pia, alikuwa akiomba dua hii katika hali ya sujud, akimwomba Allah amsamehe madhambi zake, tena madhambi ya kila aina, yalikuwa ndogo, yalikuwa kubwa, yaliyojulikana, yalikuwa na siri. Qala kana min ad'iyatihi salawatu rabbi wa salamu alayhi fi sujudi Allahumma ighfir li dhanbi diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. E Mola, nisamehe madhambi yangu, diqqahu wa jillahu, yalikuwa madogo na yalikuwa makubwa, awwalahu wa akhirahu, niliyofanya mwanzo na nitakayofanya mwisho, alaniyatahu wa sirrahu, yale ambayo ninayofanya na naonekana mbele ya watu na yale ambayo ninayofanya katika siri mtu hanioni. Sasa hii dua ukimwomba Allah msamaha hujabakisha kitu. Allahumma ighfir li dhanbi diqqahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu wa sirrahu wa alaniyatahu. E Mola, nisamehe madhambi yangu, ya madhambi yangu ambayo yalikuwa madogo na yalikuwa makubwa, niliyofanya hapo awali na niliyofanya hapo mwisho na nitakayofanya baadaye, ninayofanya mbele ya watu na ninayofanya ninapokuwa peke yangu kwa siri. Haya ndo dua, au haya ndo yale ambayo utakana uyaombe, au dua hii ndo utakana uiombe pindi unapokuwa katika as-sujud, kama alivyokuwa akiomba katika as-sujud. Katika dua nyingine Rasul alikuwa akiomba katika sujud kama ilivyopokewa katika Sunan an-Nasai. Qala sallallahu, alikuwa akiomba dua Rasul akisema Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu, Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu. Alikuwa akisema ewe Mola, nisamehe yale ambayo niliomba ya siri na ya dhahiri. Bali katika hii dua Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hii dua ya asrartu wa a'lantu alikuwa akirefusha zaidi akiomba, lakini alikiomba baada tashahud, kabla hajatoa salamu. Alikuwa akisema Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Hii dua ni special kwangu. Katika dua zote za sujud hii special kwangu. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Tumomba Allah wasamehe wazazi wetu wote. Allahumma ighfir lahum. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Sasa ile alikuwa akiomba katika sujud, lakini hii alikuwa akiomba kabla hajatoa salamu, kabla hajatoa salamu katika tahiyat. Katika dua nyingine ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa ni mwenye kumwambia Abi Bakar, ikiwa umemaliza kuomba dua, ikiwa umemaliza kuleta tashahud, kabla hujatoa salamu, omba dua hii. Dua gani alimfundisha Abu Bakar? Kwa sababu Abu Bakar radhiallahu anhu alikuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, umetufundisha dua nyingi, dua gani kusema katika sujud na dua gani? Na mimi nataka unifundishe dua moja niseme ndani ya swala. Kwa nini? Kwa sababu Abu Bakar radhiallahu anhu hakutaka amalize kuswali bila kumwomba Allah. Akamwambia nifundishe dua niombe kabla sijamaliza kuswali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamfundisha dua hii aseme kabla hajatoa salamu. Akimaliza tashahud al-akhir na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakikana mtu asome dua hii ambayo Rasul alimfundisha Abi Bakar. Alimfundisha dua gani? Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Jumla sahla iliyokuwa ni fupi waweza kuhifadhi. Asema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, e Mola, mimi nimedhulumu nafsi yangu dhulma iliyokuwa nyingi sana. Hadha Abu Bakar, hadha Abu Bakar. Je, mimi na wewe tutasema nini? Abu Bakar ambaye Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema imani yake ilivyokuwa na nguvu na ilivyokuwa kubwa, ummatu Muhammad wote waweke katika mizani imani yao, na Abu Bakar itakuwa ni kubwa. Maa dhalika yasema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Mola, nimedhulumu nafsi yangu dhulma iliyokuwa nyingi na nimefanya makosa yaliyokuwa nyingi. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, kwa hakika Hakuna mtu aweza kusamehe madhambi yangu isipokuwa wewe. Faghfirli, nisamehe, maghfiratan min indik, lakini msamaha kutoka kwako. I might not deserve to be forgiven, lakini wewe najua wapenda kunisamehe. Si eti kwamba mimi nastahiki kusamehewa, lakini wewe najua wapenda kusamehe. Kwa hivyo unaponisamehe, naomba unisamehe kwa tabia yako njema na vile ulivyo. Faghfirli maghfiratan min indik, from you, not from me. Not that I deserve it, but because you love to forgive. Ya subhanallah. Faghfirli maghfiratan min indik warhamni, na unihurumie, innaka antal ghafurur rahim. Kwa nini ar-Rasul alimhusia asiwe ni mwenye kusahau kuomba mambo mawili, maghfira na rahma? Kwa sababu ukipata maghfira ya Mwenyezi Mungu, kuna mambo mingi duniani hayatakupata. Musiba ya kupata kwa sababu ya madhambi yako, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Maghfira ya Mwenyezi Mungu ukipata, kuna shida nyingi duniani utaepukana nayo. Maghfira ya Mwenyezi Mungu ukipata, hautapata uzito katika sakarat al-maut. Maghfira ya Mwenyezi Mungu ukipata, hautapata adhabu ya qabr. Maghfira ya Mwenyezi Mungu ukipata, hautateseka siku ya Kiyama. Maghfira ya Mwenyezi Mungu ukipata, hisabu yako itakuwa hisaban yasira. Maghfira ya Mwenyezi Mungu ukipata, hautaingizwa jahannam. Kisha juu yake asema warhamni, omba rahma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu rahma ya Mwenyezi Mungu ukipata utaingia janna. Yule ambaye hapati rahma ya Allah haingii janna. Yule ambaye atakayekosa rahma ya Allah hataingia janna. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, hamutawahi kuingia janna illa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Qalu wala anta ya Rasul Allah, qala wala ana, lan tadkhulu aljannata bi'amalikum. Pia wewe ya Rasul Allah, ambaye mimi pia amali zangu doesn't make me deserve kuingia janna, illa an yataghammadani Allah birahmati, labda Allah nifinike kwa rahma zake. Kwa hivyo wewe ukipata fursa ya dua, omba maghfira, omba rahma. Ndio maana mtu anapokufa katika salatul janaza tunasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, kwa sababu akipata maghfira hapati adhabu kule mbele, na akipata rahma yuingia janna. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa ant. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allahu akbar, Allahu akbar.